Hatimaye usiku ukaingia, kila mtu akiwa anaendelea na mishemishe zake. Bobo akakutana na Jennifer, akamwambia nina shida kuongea na wewe kidogo. Jennifer akamwambia haya, nakusikiliza. Akamwambia nimeamua kuanzia sasa hivi tutakuwa tunashare bili ya humu ndani, kuanzia bili ya maji, bili ya ulinzi pamoja na kumlipa Baka pesa yake ya ulinzi. Nataka upitie kile ambacho huwa na mimi nakipitia. Jennifer hakuwa na maneno mengi ya kuongea, yeye alichomjibu akamwambia sawa. Bobo akataka kuendelea kuongea, akamwambia ngoja mara moja. Simu ya Jennifer ikawa inaita. Kwenye simu anasikika ni rafiki yake na Jennifer ambaye huwa anakuja anakaa naye nje na kupiga naye story. Akawa anamwambia siku ya leo nimekuja, nipo hapa nje kwako. Akamwambia saa hizi mbona ni usiku? Basi sawa, nakuja mara moja. Baada ya kukata simu akamwambia oh, jirani, samahani, nina mgeni amekuja nje, hivyo nahitaji nikaongee naye. Majina yamebadilika kutoka mume mpaka kumuita jirani. Hey, ngoja tuone nini kinaendelea. Sasa Jennifer akiwa anataka kutoka nje, mara Bobo anaanza kucomplain, ndo unaenda nje hivi? He, umevaaje hivi? Mbona unaenda kama upo uchi? Jennifer akawa anamuuliza kwani naonekana vipi? Jamaa akaanza kuonyesha wivu bwana, anajifanya kama anakaza lakini kumbe hayawezi. Akaanza kucomplain, anamwambia Jennifer akabadilishe nguo, hata kama ndo rafiki yako ndo unamwendea na vinguo vya namna hii, hebu mpandisha ngazi, nenda kabadilishe nguo. Jennifer anamwambia kwani unaona nini? Bobo akaendelea kucomplain, anamwambia wewe ni mwanamke, hauwezi ukatoka nje saizi usiku umevaa nguo kama upo kitandani, alafu unasema unaenda kuonana na rafiki yako. Hii haiwezekani, haiwezi kuwa sawa kabisa. Jamaa maneno yakaendelea kumtoka bwana, wivu povu linamtoka, anaona kama mke wake ndo anachukuliwa hivyo, akivaa hizi nguo kama yeye anavyomtamani basi ndivyo wengine wanavyomtamani. Sawa, Jennifer hakuwa na maneno mengi, akapandisha ngazi kwenda kubadilisha nguo. Basi kilichotokea bwana, stori ziliendelea kuanzia ule usiku mpaka kumekucha asubuhi. Jamaa anashangaa, he, ina maana hizi stori zinaendelea mpaka hivi sasa kumekucha? Jeni hana habari. Leo sasa ndo tumekuja kugundua kwa nini Austin na Jennifer huwa wanakaa muda mrefu na kupiga stori. Jennifer amekuwa kama ni mshauri wa Austin. Austin bwana anateseka sana na mapenzi, hivyo matatizo yake yote huwa anamwambia Jennifer. Jennifer huwa anampaga ushauri. Kwa hiyo huwa anachukua muda mrefu sana kupiga stori. Jennifer huwa anamshauri vitu vingi sana rafiki yake kwa ajili ya mahusiano yake, wakati yeye mwenyewe mahusiano yake anamshinda, ni vita tu ndani ya nyumba. Austin halijui hilo, yeye anaona Jennifer tu anaenjoy maisha na mpenzi wake. Basi jamaa aliendelea kukaa nje pale, anatamani kusikia ni nini kinachoendelea katika hili gari. Basi stori zikiwa zinaendelea, Austin akamuuliza Jennifer, yule si mume wako? Jennifer akamwambia ndio. Vipi, mbona kama anaonekana anasogea upande wa huku? Jennifer akamwambia basi usikute labda kuna kitu anatafuta. Mshikaji akamwambia hapana, mbona kama anasogea upande wa huku? Bobo akaona hapa nikiendelea kuweka mikazo mingi tunda litamegwa hapa hapa. Basi ikabidi asogee kwenye gari, akafika akagonga tu kioo. Basi baada ya kioo kufunguliwa, Bobo akaanza kumwagika, akawa anasema jamani, napigiwa sana simu na mapolisi kuhusu hili gari kupaki hapa, simu zimezidi muda wote nasumbuliwa. Majirani wanalalamika kuna gari jeusi wanaliona linapaki na hawajui ni nani, maana linakaa muda mrefu. Hivyo basi naomba hizi stori ziishie hapa, sitaki kuona tena mnakaa katika hili gari na kupiga stori. Akanambia blaza, hivi unashindwa kuelewa kwamba hili ni eneo la mtu, unakuja unapaki gari muda mrefu na unapiga stori tu na mke wa mtu? Basi Jennifer akamwambia okay sawa, inatosha. Jamaa akamwambia bwana, samahani blaza. Jamaa akamwambia naomba uondoke hapa mara moja na sitaki tena kuona unakuja kupaki hili gari hapa. Jamaa alishindwa kujishikilia kabisa, basi ilibidi amwambie jamaa aondoke, na mshikaji akasema basi poa, hakuna noma. Austin yeye anamheshimu sana Bobo kwa sababu ni mme wa rafiki yake. Tunakuja ndani, Jennifer akawa na complain, akamuuliza kwa nini umekuja kumfokea yule jamaa pale nje? Mshikaji akaanza kuongea, akaambia hapana, mimi nimechoka kupigiwa simu na masecurity kwa sababu wananiambia gari liko nje pale muda mrefu kila siku. Alafu kitu chengine, kwa nini wewe ukae nje upige stori na mwanaume nje ya nyumba ya mwanaume wako? Yaani huogopi majirani watakuonaje wewe? Yaani mke wa mtu unakaa kwenye gari muda mrefu na mtu ambaye hajulikani, afu ni nje ya nyumba ya mume wako. Jamaa akaanza kucomplain, anaonyesha kabisa ana wivu, hawezi kujishikilia. Jennifer akawa anamuuliza, unawaza kuhusu watu? Hawa watu wanajua sisi maisha ambayo tunaishi ndani ya hii nyumba, au wanaona tu kila mtu anavyopita pita wanahisi kama tuna furaha? Jamaa akamwambia hata kama unapaswa kujiheshimu, wewe ni kama mke wa mtu, wenyewe wanatambua uko nje wewe ni mke wa mtu, huwezi kutoka tu mara unavaa vimini mara unavaa nini. Akaambia ah, leo ndo unagundua kuna umuhimu, na hii pia ni nyumba yangu mimi, kwa huwezi kunipangia, na hapa hakuna mtu anayetulipia kodi wala aliyetujengea nyumba, kwa hiyo mimi nafanya ninachokitaka na hakuna mtu wa kunipangia.
Jennifer akawa anaondoka zake, Bobo akamsimamisha akamuuliza, pete zako za ndoa ziko wapi na kwa nini hujavaa pete kwenye kidole? Jennifer akamwambia nimeshasahau kuhusu pete, hivyo naomba uniache niondoke zangu. Siku inayofuata Bobo analeta mgeni bwana. Hatujui mgeni ni nani, lakini tunaona tu anaingia naye. Ghafla anakutana na Jennifer kwenye ngazi. Mgeni anamwambia hi, mimi naitwa Opeo. Jennifer akamwambia mimi naitwa Jennifer Okoye. Opeo akamwambia oh, wewe ni dada yake na Bob. Bob akadakia hapana, huyu ni jirani yangu tu. Jennifer alijisikia vibaya sana na alikuwa haelewi nini kinaendelea. Huyu mgeni ni nani na amekuja kufanya nini? Anatamani amuite hata Bob amuulize, lakini wapi, ikabidi awaache tu. Lakini Jennifer likamshinda kuliweka moyoni, ikabidi amsubiri kwenye ngazi. Akamuuliza, kwa hiyo umeamua kumleta ex wako kwenye hii nyumba, si ndio? Na umeamua kubeba na wine kabisa ili mkaenjoy usiku wa leo. Jamaa akamwambia hapana, huyu ni mgeni ambaye ofisi ilimwandalia sehemu lakini haikuwa tayari, hivyo ikabidi nimlete hapa apumzike. Kwa hiyo umeshindwa kwenda naye hata hotelini ndio mlete kwenye hii nyumba? Akamwambia hapa ni nyumbani kwangu, kwa hiyo sipaswi kupangiwa. Hili lilimuumiza sana Jennifer. Aliona hata kama ndo tumeachana, lakini sifikia hatua ndo unaleta mpaka mwanamke wako hapa nyumbani kwangu. Yaani umeshindwa hata kuheshimu hii nyumba. Jamaa akawa analeta ubishi. Kwake anaona kawaida, lakini hajui katika moyo wa Jennifer ni nini kinatengenezeka. Jennifer alimlaumu na akamwambia unakosea, hii unaolifanya sio zuri kabisa. Jamaa alivyo na dharau akamwambia sawa, wewe endelea kusubiri tu. Kilichoendelea ndani kati ya Bobu na Opeo ni kukandana tu, masaji za hapa na pale zikawa zinaendelea. Kama unavyojua bwana, mambo ya kushikana shikana. Mwanadada akaanza kulegeza legeza macho, mara legeze shingo. Bobu wala hawazi kwamba Jennifer atakuwa anajisikiaje wakati huu. Tunakuja huku kwa Jennifer hapalaliki kabisa. Jennifer amekuwa akijiuliza maswali. Hivi ina maana Bobu amesahau kama tupo kwenye ndoa zaidi ya miaka 3? Mbona mwenendo anaoenda nao ni mbaya na hatujakoseana chochote? Au pengine mimi ndo nitakuwa na mwenye matatizo? Au pengine atakuwa anafikiri mimi natembea na Austin, kwa hiyo anafanya hivi kama kunilipizia. Jennifer akaona hapana, nahitaji kujua ni kitu gani anachotaka kumpa usiku wa leo. Baada ya Jennifer kuchukua uamuzi wa kwenda kusikiliza nini kinaendelea, siamini masikio yake kile anachokisikia. Alisikia sauti za miguno, yaani alisikia moto unaopelekwa sio wa nchi hii. Dada anapiga kelele nyumba nzima ikaliki. Jennifer akaona hapana, sio kweli, ngoja nisikilize mara nyingine. Akaona hapana. Hatimaye kumekucha asubuhi, Opeo pamoja na Bobo hawana habari, wanafanya zao mazoezi nje, yani wanaenjoy tu maisha yao. Bobo wala hawazi, Jennifer yupo kwa juu anawaangalia tu, anaona da kudada deki, hawa wanachonifanyia kweli. Tunakuja huku Jennifer akawa anaongea na simu, anasikika akisema uko wapi? Uko nje ya nyumba yangu saa hizi usiku? Aibu nisubiri nakuja hapo nje mara moja. Nafikiri kama kawaida atakuwa ni Austin, tayari imeshamkuta jambo, hivyo amekuja kuchukua ushauri kwa rafiki yake. Jennifer hakuwa na hiana, akatoka nje haraka haraka kwenda kumsikiliza rafiki yake atakuwa anakumbwa na mkasa gani. Ni usiku wa manane, lakini yeye hakulifikiria hilo. Anafika nje anamkuta Austin akiwa katika msongo wa mawazo. Basi Bobu bila hata salamu akaanza kulalamika, akaanza kumhadisia mkasa wake. Anamwambia Jennifer, hivi unaamini naikimbia nyumba yangu mimi mwenyewe? Nyumba ambayo nailipia kodi nimeikimbia. Mwanamke mimi naongea simu za kikazi, yeye anajua mimi naongea na wanawake. Kachukua kisu anataka anichome. Yaani nimemchoka huyu mwanamke, ana wivu kupitiliza. Mwanamke kila siku yeye ni kuniwazia mimi mambo mabaya tu. Napambana kwa ajili yake, lakini yeye wapi? Yaani isingekuwa mdogo wake kunisaidia, sijui leo ingekuwaje. Mdogo wake alinifungulia chumbani kwake na nikaingia haraka haraka kujificha. Hivyo hapa nimetoka, nimeibidi tu niibe nguo chache tu kushoto nikazitia kwenye gari na kukimbia. Sielewi hata nifanye nini. Jennifer akamuuliza sasa utafanya nini? Austin akasema mimi sijui hata nifanye nini. Yaani ninachokijua hapa saizi sipo katika mahusiano tena. Yaani kuanzia leo huyu mwanamke simtaki na ili penzi naachana nalo. Basi Jennifer akamwambia ngoja nikutafutie hoteli basi ukapumzike kwa sasa. Austin akakataa akamwambia hapana, asije akachukulia hii ndo advantage ambayo mimi nimeichukua ili kwenda kulala na mpenzi wangu. Nitakachokifanya nitatafuta marafiki zangu usiku huu niende nikalale, kama ikishindikana naweza nikaenda hata baa nikakaa nikanywa tu pombe mpaka asubuhi nikaendelea na shughuli zangu. Basi Jennifer akamwambia saizi ni usiku, utaingia ndani kwangu na nitakupa chumba cha wageni utapumzika.
Austin akamwambia wala usijali, nitapumzika hapa hapa kwenye gari langu, nitaloki milango na nitalala hapa hapa nje. Jennifer akamwambia haiwezekani, huwezi kulala kwenye gari, sio salama. Unajua huku kuna weziwezi ambao hawaeleweki, unaweza ukalala hapa ukajikuta asubuhi umeibiwa kila kitu. Hivyo usijali, mimi nitaenda kukuandalia chumba hapa ndani na utapumzika mpaka asubuhi. Akauliza vipi kuhusu mmeo? Mume wangu wala hana shida, wewe usijali. Lakini Austin akamwambia lakini mbona ni sawa tu, naweza tu nikaingiza gari hapo kwenye parking nikalala hapo. Jennifer akamwambia hilo haliwezekani, wewe ingia tu ndani ukapumzike. Austin akamuuliza una uhakika mume wako atakuwa sawa? Akamwambia liko sawa, wewe naomba tuwasha gari liingize hapa kwenye parking, alafu twende nikakutafutia sehemu ukalale. Ha, ili sijui litakuwaje. Yaani sijui Bobo akirudi hapa kama kutaeleweka. Yaani Bobo amkute huyu jamaa tena ameingia mpaka ndani kwake kulala. Basi Jennifer akamuita Baka akamwambia fungua geti ili jamaa aweze kuingia ndani. Haya bwana, hatimaye muda wa Bobo kurudi nyumbani ukafika. Akawa anamuuliza mlinzi, hii gari nani kapaki hapa? Mlinzi akaanza kutoa maelezo. Yule rafiki yake madam ambaye huwa anakuja na kaa naye hapo nje muda mrefu ndo amepaki hili gari. Akawa anamwambia nani amempa ruksa kupaki gari? Jamaa akawa anamwambia madam ndo ametoa ruksa na amemwambia apaki hapa. Na huyo jamaa mwenyewe yuko wapi? Ameingia ndani pamoja na madam. Ameingia ndani muda huu, usiku wote huu. Bobo akaona hey, hichi ni kisanga sasa, kama tumefikia katika hatua hii, hii sasa ni balaa. Austin akiwa yuko zake ndani hana amani, ghafla anasikia Bobo amerudi na anaanza kufoka. Kwa nini huyu Austin amepaki gari yake kwenye parking yangu? Na kwa nini amekuja huku nyumbani kwangu usiku wote huu? Na yupo kwenye chumba chako, yupo kitandani kwako amelala. Mke wake akawa anamwambia hapana, yupo kwenye chumba cha wageni. Kwenye chumba cha wageni na anafanya nini kwenye hii nyumba nataka kujua. Hii ni nyumba yangu, napaswa kuelewa kila kitu ambacho kinaendelea kwenye nyumba hii. Jennifer akamwambia sio nyumba yako peke yako, ni nyumba yetu na wote tuna mamlaka ya kuamua chochote cha kufanya kwenye nyumba hii. Hakuna wa kunizuia. Jamaa kila akisikiliza haya majibizano anaona kama yeye ndo amesababisha ugomvi katika hii nyumba. Anatamani kutoka lakini moyo unasita, jamaa atamwambia nini? Basi akabidi azunguke zunguke tu ili asubiri kesi ishe, ajue nini atafanya. Basi Austin akiwa anajiuliza atafanya nini, ghafla Bobo anaingia kibabe, anamuuliza shida yako nini wewe? Bobo akawa anaongea naye kiukali, anamwambia kukaa na mke wangu nje kwenye gari lako umeona haitoshi, umeona sasa uje uingie na nyumbani kwangu, uje ulale kwenye nyumba yangu. Yaani wewe unajitafutia kifo, hauna hata uoga, huogopi hata kama mke wa mtu ni sumu. Austin akawa anashangaa, yeye hayuko katika mahusiano na mke wa Bobo, yaani hili ni kama surprise kwake. Anashangaa kwa nini Bobo anamshutumu yeye akiwa anatembea na mke wake, lakini anakosa cha kumjibu. Anamwambia Bobo, mimi sitembei na mke wako. Kwanza kabisa naomba unisamehe kwa hili lililotokea, ni matatizo tu ya kifamilia na mke wako amejaribu kunisaidia tu, wala hakuna kitu chengine kibaya, na ndio maana nimefika hapa. Nina ugomvi mimi na mke wangu, hivyo imefika hatua mpaka anataka kunishikia kisu nyumba yangu mwenyewe, lakini nimeshindwa kulala, imenibidi nitoke. Je, angalia ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Na mtu wa karibu ni mkeo ambaye ni rafiki yangu, ambaye ni kama dada yangu na ananishauri vitu vingi, ndio maana nimekuja hapa kumuomba msaada, ni nini cha kufanya. Basi akaomba anisaidie, na ndio maana amenileta katika chumba hiki ili nipumzike kusolve matatizo ya kesho. Hivyo basi mimi sitembei na mke wako na nakuhakikishia kabisa hili halijawahi kutokea na halitokuja kutokea. Basi Bobo akamwambia hizo ni shida zako, mimi hazinihusu. Hivyo basi naomba unisikilize, sitaki kukuona popote katika nyumba hii ukizurura zurura, sio jikoni, sio chooni, sio wapi. Unatakiwa utulie kwenye hiki hiki chumba, umenielewa? Kama nitatoka na nikakuona unazurura, utanijua mimi ni nani. Lakini jamaa akamwambia naomba unisamehe kwa hichi kilichotokea. Wakati Bobo anatoka na mkewe anaingia, hakuwepo katika haya mazungumzo. Jamaa akaanza kumwambia bwana, mimi naona kama siwezi, hebu naomba tu nikalale nje ndani ya gari. Jennifer akamwambia wewe, haiwezekani, muona mmeo amekasirika, hivyo mimi siwezi kukubali kulala hapa ndani, hata usingizi nitaupataje? Akamwambia huyo achana naye, kashazoea kelele tu. Akamwambia kelele wakati unaona mtu amekasirika mpaka imefika hatua anataka jaribu hata kunipiga. Please Jennifer, najua umenisaidia, lakini nakuomba tuepushe shari, hii ni ndoa yako, nisije nikaharibu mahusiano yako kwa sababu ya matatizo yangu. Jennifer akamwambia naomba utulie hapa ndani na nakuja. Jennifer akaona huyu Bobo anataka kunipanda kichwani, akamuibukia huko huko, akamwambia wewe, kwa nini umeenda kumkaripia mgeni wangu? Bobo akawa anaongea, kwa hiyo huyu ndo malaya yako wa muda wote na ndo maana unamtetea.
Yaani umeona haitoshi mpaka umemleta ndani ya hii nyumba. Kwa hiyo unaona raha kabisa, yani una enjoy kabisa. Akamwambia wewe unayoyafanya uyaoni, huo ni wivu tu. Wewe mbona umemleta mwanamke wako huko ndani na mnalala mnafanya uchafu wenu, wala mimi siongei. Naomba ukae mbali na mgeni wangu tafadhali. Naomba usimkele wala usimbuguzi. Mimi na wewe tunaishi kama majirani tu humu ndani. Kwa hivyo sitaki tufuatiliane kwenye mambo yetu. Fanya yako na mimi nifanye yangu. Nadhani umenielewa. Kwenye nyumba hii ufanye uchafu na mimi nikuangalie. Ndio nimeshakwambia wewe mbona unafanya yako na mimi siyafuatilii. Ugomvi ukawa mzito, majibizano hayaishi. Bob yeye ana complain tu kuhusu mwenzie, ya kwake yeye wala hayaoni. Jennifer akaja kwa Austin akawa anamwambia nenda nje kaloki gari yako na uchukue nguo zako uje ulale ndani. Wakati Jennifer anamlazimisha Austin aende nje, basi Austin alikuwa anakumbuka kile alichoambiwa. Bob anamwangalia na kumwambia ole wako piga tu hata moja. Jennifer akawa anamuuliza Austin, unanisikiliza mimi au unamsikiliza yule Bob? Mimi ndo nimekuleta hapa kwenye hii nyumba na nimekuambia utoke nje, kaloki gari, chukua vitu vyako na uingie ndani kulala. Kama huwezi nipe funguo nikafanye hivyo mimi. Naomba ufanye hivyo mara moja. Basi ikabidi Austin akubali, lakini kishingo upande. Yaani anaona kama ameleta gundu kwenye hii nyumba. Ipe pamoja na Bob akiwa wamekaa wanapiga zao story, ghafla Austin pamoja na Jennifer na wao walikuwa wanarejea kutoka kazini. Lakini Ipe alionekana kushtuka baada ya kumuona Austin na akawa anashangaa, Austin amekujaje tena hapa? Austin naye akawa anamshangaa, wakawa wanashangaana. Ipe akaondoka zake. Hii situation ikamchanganya Bob. Kuna nini? Jennifer naye akawa anashangaa, vipi hawa wawili kwani wanajuana? Kila mtu ikawa ni gumzo kwa mwenzie. Basi ikabidi Bob amfuate na kutaka kujua nini kinaendelea. Basi Bob ilibidi kumfuata Ipeo na kutaka kujua nini kinaendelea kati yake yeye na Austin. Lakini Ipeo akamwambia, unakumbuka baada ya kuachana na wewe nilikwambia kuna mwanaume na date naye? Bob akamwambia nakumbuka, lakini uliniambia huyo mwanaume alikuacha baada ya kupata mwanamke mwenye pesa. Basi huyo mwanaume ndo yule Austin. Bob akashangaa akamwambia, we, are you serious? Ipeo akamwambia ndiyo, mimi baada ya kutoka kijijini kwenda kumuuguza baba yangu mzazi, niliporudi rafiki yangu Kalis aliniambia bwana wako ameondoka na amepata mwanamke mwenye pesa hapa kijijini, kwa hiyo ameondoka ameelekea mjini. Ipe akawa analalamika anasema huyu mwanaume ni mshenzi sana. Basi Bob akamwambia, hivi unajua huyu unayemzungumzia anatoka na mke wangu? Ipe akasema wewe unasema nini? Ina maana huyu Jennifer ni mke wako na huyu Austin ndo anatembea na huyu mke wako? Yaani yeye alikopo hajui. Ina maana Bob hakumwambia huyu Ipeo kama huyu Jennifer ni mke wake, bali alimwambia ni jirani yake. Hili lilimshangaza sana Ipeo na akashindwa kuamini katika macho yake na akili. Hivi inawezekanaje mimi nipo hapa siku zote na usiniambie hili? Na nazunguka katika hii nyumba nafanya vitu kibao, kumbe mwenye nyumba yupo ananiangalia tu. E Mungu wangu, hii ni dhambi, sijui nitaifanyaje. Tukija upande wa pili kwa Jennifer pamoja na Austin, pia story ndio zilikuwa zile zile. Jennifer akataka kujua huyu mwanamke ni nani kwako na mbona amekushangaa sana. Bob naye akaanza kutoa maelezo same same, akawa anamwambia kama unakumbuka nilikwambia kuna mwanamke ambaye nilimwacha kijijini kwa ajili nilipata mwanamke mwenye pesa. Jennifer akamwambia ndiyo nakumbuka. Basi huyo mwanamke ndio huyu Ipeo na ndio nilikuwa nakaa naye kule kijijini. Lakini Austin alishindwa kuelewa kitu. Sasa wewe ni mke wa Bob, inakuwaje unamruhusu yule Ipeo anaishi na mume wako humu ndani? Jennifer akamjibu akamwambia najua utakuwa surprise na hili, lakini ndio hayo yanayoendelea. Basi mshikaji kabaki na mawazo mawili matatu. Story inaona ni tamu, lakini kama anaona Jennifer anampa fupi fupi na yeye ana ya kwake kichwani haelewi afanye nini. Ngoja tuone nini kitaendelea. Basi tunatoka kule tunakuja huku. Jennifer pamoja na Bob wamekutana. Bob akaanza kumtambia Jennifer. Anamwambia umeona hicho kimwanaume chako ambacho unakideti, eti kimemkimbia mwanamke kijijini kisa kimepata jimama. Ona sasa hilo jimama lenyewe limemfukuza ndani ya nyumba. Saizi anatangatanga tu kwenye nyumba za watu. Jennifer akawa anacheka tu, anamsikiliza tu. Yote huu ni wivu tu. Jamaa anaona kama Jennifer anatoka labda na Austin. Bob anamwambia Jennifer, pengine na wewe utakuwa umemwambia hii nyumba ni ya kwako na una hela na ndio maana anakugandaganda. Huyu jamaa anaonekana anapenda kulelewa sana. Jennifer akawa anamjibu anamwambia usimjaji mtu kwa kumwangalia, hata yeye mwenyewe ni mwanaume tu, mnaweza mkawa sawa. Mambo niache niendelee na shughuli zangu.